Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini unafanya mazoezi, kwa nini unafanya diet, lakini bado unazidi kuongezeka uzito, au kwa nini hupati matokeo mazuri? Kwa hiyo nitaenda kukuzungumzia makosa 6 ambayo yanafanya wewe uzidi kunenepa licha ya kufanya mazoezi na kufanya diet. Karibu Tizitu.com, naitwa Nesia. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zangu au hujasubscribe bado, usisahau kusubscribe. Leo nitaongelea kitu kimoja muhimu sana. Umeshawahi kujiuliza ni kwa nini unafanya mazoezi, kwa nini unafanya diet, lakini bado unazidi kuongezeka uzito, au kwa nini hupati matokeo mazuri? Kwa hiyo nitaenda kukuzungumzia makosa 6 ambayo yanafanya wewe uzidi kunenepa licha ya kufanya mazoezi na kufanya diet. Kosa la kwanza ambao watu wengi sana huwa wanafanya wakati wakiwa kwenye safari ya kupunguza uzito ni kutibu tatizo bila kujua chanzo. Kwa sababu umenenepa, ndio unaona kwamba unahitaji upunguze unene wako, lakini saa nyingine huwezi jua ni kipi chanzo cha wewe kuongezeka uzito haraka, hasa pale utakapokuwa umeongezeka uzito mkubwa sana haraka. Inawezekana labda una matatizo labda ya homoni, inawezekana ni dawa unazotumia, inawezekana ni una ugonjwa fulani ambao unakufanya wewe uongezeke uzito haraka. Kwa hiyo ni vizuri utakapoona umeshakuwa na ile tatizo kubwa sana la uzito mkubwa sana, ukajua chanzo chake ni nini. Acha uzito wa kuongezeka kawaida, labda umeongezeka kilo 3-5. Kuna ule uzito umeongezeka mkubwa wa kupitiliza. Jua chanzo, nenda hospitali kapime, kaangalie magonjwa yako yote, alafu ndo uanze sasa kutibu shida yako ya unene uliopitiliza. Kingine cha pili ambacho, kosa lingine la pili ambao wengi huwa wanafanya ni kuacha kula. Kwa hiyo mtu anaacha kula ili apungue. Unakuta mtu labda anakula mara moja, mwingine anaacha kabisa kula na kunywa maji tupu. Kufanya hiyo inaweza ikawa na athari mbaya, kwa sababu unavyoacha kula wakati ukiwa hujui ni kitu gani kinaendelea kwenye mwili wako. Unavyoacha kula ni kwamba unahatarisha afya yako, sio kwamba unafanya afya yako, unahatarisha afya yako, kwa sababu mwili unahitaji chakula ili uweze kufanya kazi. Mambo yote yanayofanyika kwenye mwili kila siku yanahitaji chakula ili yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo usiache kula. Unachotakiwa kupanga ni chakula gani unatakiwa kula. Kutoka hicho kwenye kuacha kula tunaingia kosa lingine la tatu ambao ni kuwa na mpangilio mbaya wa diet. Kwa unakuta mtu anakuambia mimi nafanya diet, lakini diet yake unakuta mpangilio wake ni mbaya. Asubuhi unakuta unakula labda tuseme chai chapati au supu chapati, mchana umekula ugali nyama au wali nyama, usiku umekula wali labda maharage au viazi. Chakula ulichokula ni cha aina moja. Yaani sio aina moja kwamba kina virutubisho ambavyo ni sawa. Unapokuwa unapangilia chakula chako, upangilie chakula kuendana na kila kirutubisho kilichokuwepo. Uhakikishe kwamba kila kirutubisho kipo. Na unapokuwa labda umebagua kwamba unapanga diet yako, kuna mtu anaacha kwamba mimi sili kabisa ugali, mimi sili kabisa wali, mimi sili kabisa vyakula vyenye mafuta. Hautaki kuacha kula chakula fulani. Inachotakiwa wewe upangilie, ujue kwamba chakula fulani unatakiwa ule kwa kiasi gani. Kwa hiyo vyakula vyote, makundi yote ya chakula yanahitajika, mafuta, carbon, vyote unavyovijua vinahitajika kwenye mwili wetu. Kwa hiyo unapokuwa unapanga diet yako, upange kwamba mafuta yanahitajika kiasi gani, nini inahitajika kiasi gani. Ule ndo diet. Diet sio kukaa na njaa, na diet sio kwamba kuacha kula aina ya vyakula fulani. Kosa lingine la nne ambalo naweza nikalizungumzia ni kuacha diet na kuacha kufanya mazoezi pale tu atakapokuwa amepungua. Kwa hiyo mwingine anajitahidi, anafanya mazoezi, anafanya diet, baada ya mwezi mmoja unapungua, alafu anaacha, anapumzika, anajiachia kabisa yani. Kwa hiyo ukijiachia tatizo litarudi lile lile. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba unatakiwa ujipange.
Ukishaanza labda ukafika umeshapungua sasa, umefika kiasi fulani, labda nimepungua sasa hivi na kilo 57 au na kilo 60 na kilo 70, zile zikishakuwa zile ndio kilo zako zinatakiwa sasa, unatakiwa umaintain, ujue kwamba ni chakula gani unatakiwa ule au ni mara ngapi utafanya mazoezi ku maintain ule mwili wako. Lakini ukiacha ukarudi kula vyakula vile vile vya kizamani, ukarudia ile lifestyle, utarudi kunenepa tena mara mbili zaidi ya pale. Kosa lingine ambao watu wanafanya ni kufanya mazoezi bila utaratibu. Unaanza mazoezi leo, unaanza haraka sana, yani unakuta wewe ndio unaanza na ile spidi mara 7 kwa wiki, lisali moja. Unakimbia labda ndio umeweza kukimbia leo, unakimbia kilomita 3, unapiga push up 100, yani unaanza ile haraka sana. Mwili unakuwa unahisi kama unaupa adhabu fulani hivi, unahisi kama ni adhabu, sio mazoezi. Kwa sababu mwili ikifika muda unaweza kuadapt, ukaichukua ile hali ikawa ni hali ya kawaida. Kwa hivyo unavyoanza bila mpangilio maalum kwa kasi ya haraka sana, ni rahisi sana baada ya muda fulani au baada ya wiki ukajikuta mwili unachoka, hauwezi tena kuendelea. Ukajikuta ile motivation, ile hali ya kutaka kufanya mazoezi imepotea na unakata kabisa tamaa. Kwa hiyo ili uende lazima uwe na mpangilio maalum. Kama ndo unaanza, basi unaweza ukaanza siku tatu, mara tatu kwa wiki, dakika 30 kwa siku. Wiki nyingine ukaongeza labda ukaenda dakika 45 mara 4 kwa wiki. Ikifika labda mwezi ndo unaongeza tena. Nenda taratibu. Mwili wako ule unazoea ile hali. Unachukua na hata ukija ukapumzika haianzi, kwa sababu mwili unapokuwa umepeleka vile unakuwa unahisi kama unaumwa, na utakapopumzika unaanza kuligeni haraka. Kwa hiyo unajikuta uzito wako umerudi umekuwa mkubwa haraka, alafu ile hali yako tena ya kutaka motivation ya kutaka wewe kufanya mazoezi inapotea kabisa. Lingine ambalo naweza nikaongezea hapo ni kutumia dawa, kutumia mikanda ya kubana tumbo bila kufuata ushauri wa daktari. Kwa hiyo unaanza kutumia dawa za kupunguza uzito, mikanda ya kubana tumbo bila kufuata ushauri wa daktari, kwa sababu kuna dawa, kuna vitu ambavyo vinaweza vikakufanya labda ukapungua, lakini ni vizuri ukafuata ushauri wa daktari, ukaenda kwa daktari kwanza ukaona una kitu gani, kwa sababu unaweza ukachukua dawa za kuharisha, oh no, dawa ambazo zitakufanya uhare au dawa ambazo zitazuia wewe hamu ya kula, lakini haujui mwili wako una tatizo gani. Unaweza ukachukua hizo dawa zinazuia wewe kula, kumbe una tatizo fulani likazalisha ugonjwa mwingine. Au ukachukua dawa ambazo zitakufanya labda uhale, kumbe mwili wako labda una shida fulani, ukajikuta umepoteza maji. Kwa hiyo ni vizuri kama unaamua kutumia dawa, na ile mwingine unachukua mkanda unabana tumbo na linakufanya ujihisi kwamba umejaa tumbo muda wote. Ni vizuri ukamwona daktari ukajua kama una shida yoyote kabla ya kuanza kutumia dawa hizi, mikanda na vyovyote vile. Ni vizuri sana ukazingatia hilo. Hivyo ni vitu 6 ambazo nimevizungumzia ambavyo vinaweza vikawa chanzo cha wewe kushindwa kufanikiwa kwenye safari yako ya kupunguza uzito. Kama una shida ya chakula, hujui ni chakula kipi ule kwenye mambo ya diet, basi uangalie video yangu iliyopita ya vyakula 15 vitakavyokufanya upungue uzito. Na kama ukiwa unafanya diet ukawa unahisi kwamba una njaa kila saa, basi angalia video ya jinsi ya kula bila kunenepa, vyakula ambavyo unatakiwa, jinsi ambavyo unaweza ukala ukashiba bila kunenepa. Na vile vile lazima uzingatie aina ya mazoezi. Kuna aina mbalimbali za mazoezi. Kuna mazoezi ya kupunguza uzito, mazoezi ya kwa hiyo angalia ni aina gani za mazoezi ambazo zinakufaa wewe katika kupunguza uzito. Nakushukuru sana kwa kuniangalia mwanzo hadi mwisho, na hivyo ndo hayo ndo makosa 6 yanayofanya uzidi kunenepa licha ya kufanya mazoezi na diet. Unaweza ukanipa maoni yako hapo chini, unafikiriaje kuhusu hilo? Vile vile usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe. Utembelee tovuti yetu tizitu.com uweze kusoma habari nyingi nyingi nyingi. Tovuti yetu ni ya Kiingereza na Kiswahili. Ukienda pale juu utaona kuna sehemu imeandikwa language, Kiingereza, Kiswahili, ambayo ina bendera ya Tanzania. Weka Kiswahili, kama wewe ni Kiswahili utasoma Kiswahili.
Asanteni sana, nawapenda sana sana. Bye.